Ligusia kwa maana ya maoni ya jumla kwenye hii bajeti ya jumla ya bilioni 44, ukiangalia eneo la watumishi ni sawa, ni karibu bilioni 33. Lakini katika maongezi yetu hapa asilimia kubwa tumeona performance ambayo sio nzuri katika eneo la afya, performance ambayo sio nzuri katika eneo la ukusanyaji wa mapato, hasa katika utambuzi wa wafanyabiashara huko kwenye kata. Kwa hiyo tukafikiri kwamba ni vema kama kikao cha mashauriano tutoke na azimio au mwongozo kwa watumishi kukaza buti kwenye hili eneo, kwa sababu kama tunawategemea kwa asilimia kubwa katika bajeti ya halmashauri na performance yao hairidhishi kwa namna tulivyoelezeana hapo. Kwa hiyo lazima tuweke msisitizo kwenye hili eneo kwamba haya malalamiko ya kina mama, watoto, utoaji wa huduma za afya kama walivyoeleza wenzangu yarejewe kwa umakini mkubwa. Mbele bila mapato. Kuna maeneo ambayo mawili tu mimi nitayagusia. Najua wengi wamesema mengine. Nitagusia eneo hili la madini. Juzi tulikuwa kwenye kikao na afisa madini mkoa pale. Huwa tuna kawaida ya kuwa na vikao kule mkoa kila baada ya miezi mitatu. Na kuna hoja ilijitokeza kwamba kwa wananchi ambao wako karibu na maeneo ya uchimbaji wa madini wanakuwa wanahitaji watu wenye leseni za madini watoe support au wachangie kazi zao za maendeleo. Lakini kwa tafsiri ambayo iko sawa sawa, tunapoongelea service levy, na hili naomba niliweke sawa. Kwa mfano, plant inapokuwa ni Igoti, anayeingia plant akaenda Irushen Musoma, akitoka Irushen ule ushuru wa service levy haubaki Irushen. Unapoenda kuuza madini pale TRA, ile service levy inaonekana inatakiwa irudi kwenye halmashauri husika. Na kwa maelezo ambayo baada ya hao wananchi kueleza kwamba pamoja na michango inayotoka kwa wachimbaji wa madini kwamba ni michache, haitoshelezi, wachimbaji wa madini nao wakasema kuna kodi huko. Ikaonekana kwamba ufuatiliaji wa hicho kiwango cha fedha kurudi halmashauri ya wilaya Serengeti hauko makini. Na kwa takwimu ambazo zilitoka pale, kuna kwa namna uuzaji wa dhahabu unaotoka Serengeti kuna zaidi ya milioni 120. Kwa hiyo tukafikiri ni vizuri, kwa sababu tunashauriana na tunapenda mapato ya wilaya Serengeti yaongezeke, hili jambo lifuatiliwe. Kuna ndege zinapita hapa, tunasema airstrips. Sijaona kwenye haya makadirio haya kama kuna service levy ambazo zinaendana na huduma ya usafiri wa anga, kwa sababu lazima tuwe makini katika kuzingatia kila pato, tusiache senti hata moja nje ya wigo wetu. Kwa mimi nikafikiri kwamba kwa mazingira hayo na mambo ambayo nimeyaongelea kwa ufupi yajaribu kuchukuliwa na yafanyiwe kazi, na kama kutahitajika ushirikiano kwa ajili ya kushauriana zaidi, ni swala jema kwa maslahi ya wilaya yetu ya Serengeti.
Kimsingi ni kwamba kwa mujibu wa ile sheria ya mwaka 1982 inayozungumzia kuhusu ukusanyaji wa service levy, unamtaka kwamba kila mtoa huduma kulipia hiyo 0.3% katika eneo ambalo anafanyia kazi. Sasa nafikiri kutokana na tafasiri, pengine kwa kujua au kutokujua, kwamba yako maeneo, kwa mfano upande wa pale Bugatende kama mnajua, Seronera na maeneo mengine, ushuru huu ulikuwa wakusanyi na mara kwa mara walipofuatwa sasa, baada ya kulifuatilia kwa karibu, walikuwa wanasema kwamba wanalipia Arusha. Sasa kimsingi sheria haielezi namna hiyo, kwa sababu kule wana ofisi na maeneo mengine pia wana ofisi. Kwa hiyo tulikuwa katika mazungumzo, kwa hiyo kitu tunakiona kama ni chanzo kipya ambacho tunajua kwamba ya itabidi walipe, na bahati nzuri kwamba wakati amekuja hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia kupitia mbunge wetu wa jimbo la Serengeti Dr. Hamza, tulikubaliana kwamba hili ni mahali ambapo tunapaswa kufuatilia kwa karibu sana, lakini naamini ya kwamba tutakusanya. Lakini hapo nyuma kwa kweli chanzo kilikuwa kukusanya kutokana na huo mkanganyiko uliokuwa unaonekana kwamba upo, ingawaje kisheria Si mkanganyiko wala hakukuwa na kizuizi chochote, isipokuwa kulikuwa na vitu vinafanyika kama makusudi hivi. Lakini kwa sasa nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba tunakwenda kukusanya chanzo hicho kwa sababu yako mazungumzo ambayo yanaendelea, ikiwa ni sambamba na eneo lile la barabara. Hizi gari ambazo zinazopita hizi za tours, nafikiri kwamba kipindi cha high season kunakuwa na magari mengi sana ambayo yanapita katika eneo letu hili, lakini bado pia ilikuwa halipi service levy kwa kisingizio hicho hicho. Lakini kupitia ule mmoja wao watatu, mazungumzo yameendelea na ni mazuri. Kwa hiyo naamini ya kwamba tutafikia mwafaka na tutaanza kuwa tunalipa, tunapata ushuru huo.
Ofisi yangu ilipokea barua ikiwa na kusudio la kuwafikisha mahakamani wanaendesha ndege wote ambao hawalipi hapa, na wengi wao wameshaanza kuja kwenye meza ya mazungumzo na kuanza kulipa. Kwa hiyo kwenye swala la ukusanyaji wa mapato kwenye wilaya tunajitahidi kuwa strict, lakini mkumbuke Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya Royal Tour kuhamasisha watalii kuja kwetu hapa. Kwa hiyo nimshukuru mwenyekiti wa halmashauri anaenda na hili swala kwa umakini mkubwa ili asidisturb ile flow ya utalii. Yaani tupate cha kwetu, lakini tusipoteze pia base ambayo Mheshimiwa Rais ameshatuwekea ya utalii kwenye nchi yetu. Tuangazie pia kwenye madini. Nadhani umeelewa kwamba ni namna gani tunaweza tukachukua pia hata register hata kwenye zile beria zetu. Kama mtu anaenda kuchenjua Musoma, si anapita na roli lina kifusi? We keep record. Tukisha keep record ameuza kiasi gani, tunaenda kufanya nini? Kudai. Wilaya Serengeti na njia tano tu za kutokea hapa. Mnazijua, si ndio? Au hamzijui? Ina njia ya Tabora B Cranes Gate, ina njia ya Robanda Golini, tena ya sita nilikuwa nimeisahau. Ina njia ya Seronera Ndabaka, ina njia ya Nata Isenye hiyo kwenda huko, na ina njia ya Rungabure Sirori Simba na njia ya Busawe Sirori Simba na ya Tarime. Zimekuwa nane, sijui sitakuwa tumemaliza. Kwa hiyo ukiweka beli ya pale Kisangura nani Nyansurura, unakuwa umekava ya Tarime na ya Busawe. Sio tumeelewana? Kwa hiyo naomba haya yote yafanyiwe kazi.